Zinjibartv, najua mpo nyumbani, najua hatufai hata kukualikeni, nyie tayari mshafika. Tumewashika mkono kama tulivyo wenyewe hapa. Zinjibartv oye! Karibuni, msituchoke, sisi ni wamoja.
Baraza la Mitihani Tanzania NECTA limetangaza matokeo ya mitihani ya kidato cha sita na walimu katika ukumbi wa Wizara ya Elimu visiwani Zanzibar. Akitangaza matokeo hayo, kaimu katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Athman Salum Almasi amesema matokeo hayo ya kidato cha sita imefanya skuli ya Highview ya Zanzibar kuwa skuli ya 35 kwa Tanzania na kuwa skuli ya kwanza kwa Zanzibar.
Special Course Certificate Examination na mtihani wa stashahada ya ualimu wa sekondari, yani Grade A Teacher Certificate Examination, mtihani wa ualimu daraja A kozi maalum.
Zinjibartv kaamua kwenda katika skuli hiyo ili kujua nini siri ya matokeo hayo. Tumekutana na mkurugenzi mkuu wa skuli hiyo Makame Mwadini Makame, anaeleza sababu ya kufanikiwa katika skuli yake.
Kwa jina naitwa Makame Mwadini Makame, ni mkurugenzi wa skuli ya Highview School of Zanzibar, na nachukua fursa hii kwanza kuwashukuru sana uongozi mzima wa Zenj Online TV, Zinjibar Online TV kwa ujio wenu huu wa kutaka kupata habari ambazo zinajiri kwa sasa juu ya matokeo haya ya kidato cha sita ya mwaka 2022. Kwa hiyo niseme karibuni Highview School of Zanzibar. Nitoe tu tathmini fupi kwa skuli yetu kwa sababu nazungumzia matokeo yetu ya Highview. Skuli yetu kwa Zanzibar mwaka huu 2022 imekuwa ni skuli ya kwanza, lakini pia imekuwa ni skuli ya nafasi ya 35 kwa skuli zote za Tanzania. Lakini la kufurahisha zaidi, tumeweza kuingia katika skuli 10 bora kwa masomo matano. Nikisema 10 bora namaanisha kwa Tanzania. Tumeingia kwenye somo la physics, tumekuwa skuli ya 8 kwa Tanzania. Tumeingia kwenye somo la mathematics, advanced mathematics, tumekuwa skuli ya 7 kwa Tanzania. Tumeingia kwenye somo la chemistry, tumekuwa skuli ya 9 kwa Tanzania. Lakini pia tumeingia kwenye somo la biology, tumekuwa skuli ya 10 ya Tanzania. Kwa hiyo ni fahari kubwa na matokeo kwa kweli tuna kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo haya ambayo tunayo. Labda tu ningedokeza kipi hasa tunajivunia kutokana na matokeo haya au nini hasa siri ya matokeo haya. Yako mengi ambayo yamefanyika mpaka kufikia hapa tulipofika, lakini kubwa zaidi, napenda kurudia mara kwa mara, kubwa zaidi ni dira ya skuli yetu ama our school vision. Dira ya skuli yetu ndiyo ambayo kwa asilimia kubwa inatuongoza kwenda pale sisi ambapo tunapataka. Kwa mfano, dira yetu ya skuli tukitoka nje tutaona pale inasema to be a center of academic excellence in Tanzania, kwa maana ya kuwa kituo bora chenye kutoa elimu bora ya kwa Tanzania nzima. Kwa maana hiyo watu wakiuliza skuli bora kwa Tanzania, lengo letu Highview School of Zanzibar iwe miongoni mwayo. Kwa maana hiyo sasa tuna kila sababu ya kuandaa mikakati sahihi, mikakati inayofaa ili kufikia katika malengo yetu hayo.
Kwa upande wao, walimu wa masomo yaliyowafanya wanafunzi hao kupasi katika skuli hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Nafarajika kupata matokeo haya ya physics kuwa kwanza katika Zanzibar, lakini pia ni wanane kwa Tanzania. Mafanikio haya hayajaja mpaka tulipata washauri wazuri, viongozi wetu wakatupa target na sisi tukapeleka target hizo kwa wanafunzi. Na hata ukiangalia historia ya mabosi wetu walikuwa target hizo wamezirekodi, kwa hiyo si jambo la kubahatisha. Tulikuwa tuna uhakika au tuna asilimia kubwa inshallah kuingia kwenye top 10 ya Tanzania kwenye somo la physics. Na mafanikio haya yamekuja pale ambapo tulikuwa tuko karibu na wanafunzi katika kuwapa kazi, kuwashauri, kuwanasihi na kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya vitu vizuri zaidi kwa nchi yetu na kwa taifa kwa ujumla. Mbinu kubwa ni kwanza uhakika wa katika usomeshaji, lakini pia ni umoja wa wanafunzi wenyewe, kwa sababu Acha kuwa wako karibu sana na walimu, lakini walikuwa wanamtumia, kuna mwanafunzi mwenzao ambaye anaitwa Seifu kama ni mwalimu kabisa, manake anapotoa maamuzi manake anakuwa maamuzi ya darasa zima. Kwa hiyo na ile pia ilitusaidia sana kutufikisha kwenye malengo.
Kwa jina naitwa Bi Mkubwa Saleh Alei, ambalo natambulikana na wote, jina la Bibiti ambalo nimeitwa na wazee wangu pia. Nipo katika skuli ya Highview mwaka wa 16 sasa hivi, na nilianza mwaka 2008, ambao mwaka huu ndio nimemalizana na wanafunzi wangu niliotoka nao toka elimu ya awali nursery, ama tukiita KG1, ambao wanafunzi wangu hawa ndio waliomaliza safari hii form 6. Asilimia 80 ya wanafunzi wangu ambao niliokuwa nao wote wamemaliza hapa hapa form 6 safari hii, na alhamdulillah takriban wote wamepata division 1, isipokuwa wachache wamepata 2 ambayo ni ya mwanzo kutoka 1. Kwa hivyo furaha yangu imepindukia. Furaha yangu ni isiyokuwa na kifani, kwa sababu ukiona nababaika ujue ni furaha iliyoongezeka. Katika mwaka yote niliyokuweko hapa, kwa kweli kila kukicha nahisi elimu yangu na utambulikano wa eneo langu la kazi unaongezeka. Kwa hivyo napenda kushukuru sana na kuahidi kwamba huu ni mwanzo tu. Nategemea hao wanaokuja watakuwa zaidi ya hawa waliondoka. Sitaki kusema maneno sana zaidi ya kusema nashukuruni sana kwa uwepo wenu.
Kwa kweli nimefurahishwa sana na matokeo ambayo matokeo yaliyokuwa ni ndoto yangu na niliamini wanafunzi wangu kuyapata matokeo yale. Tumeshukuru kutokezea nafasi ya kwanza kwa somo la biology kimkoa, lakini vile vile tumepata nafasi ya 10 kitaifa. Ni matokeo ambayo ni historia kwa skuli yetu ya Highview, kwa hiyo najivunia kwa hilo. Tulijisikia faraja kuona kwamba ni skuli ya mwanzo kwa Zanzibar, tukiangalia kwa skuli za private pamoja na skuli za serikali. Tunaamini ushindani ni mkubwa, lakini tu na rehma za Mwenyezi Mungu na jitihada zetu na dua zetu, tunaamini Mwenyezi Mungu katuona na katukubalia dua zetu na tumefikia mafanikio hayo.
Nao wanafunzi waliofaulu kidato cha sita wanaeleza furaha yao pamoja na kutoa wito.
Haya, kwa jina naitwa Sef Suleiman Sef. Nimefanya mtihani form 6 mwaka 2022 Highview. Alhamdulillah nimefanikiwa, ni division 1.6. Na wenzangu sote tumefanikiwa tayari kwa kutuwezesha kuungana kwanza kuwa kama kitu kimoja wakati tunasoma, pamoja na kuja kutuwezesha pia kuungana baada ya kupata mafanikio makubwa ambayo shule yetu haijawahi kupata kwa kipindi kirefu kabisa. Tumeshika nafasi ya mwanzo Zanzibar na nafasi ya 35 Tanzania nzima, na masomo mbalimbali, mfano kama mathematics tumetokezea wa 7 Tanzania nzima, wa mwanzo Zanzibar, na masomo mengine kadhaa wa kadhaa, physics pia tayari tuko kwenye top 10 alhamdulillah. Hizi zote kwanza ni neema za Mwenyezi Mungu, support ya walimu wetu pamoja na juhudi zao na juhudi zetu sisi wenyewe kuweka mikakati mbalimbali.
Naitwa Ismail Ibrahim Abdulatif, ni mwanafunzi kutoka Highview, nimefanya mtihani mwaka huu form 6 kutoka combination ya PCB. Kwa kweli tumefurahika sana, yani tumefurahi sana kupitiliza kiasi kwa sababu ya matokeo tuliopata. Kwanza haijawahi kutokea, ni record tumeweka na haya. Tumefurahika sana na tunamwomba Allah atudumishe furaha yetu na wanafunzi wote ambao wamefanya mtihani, waliopasi, ambao hawajafanya vizuri, Mungu awape subra na awape jitihada zaidi.
Mimi naitwa Amina Sadiq Omar. Nimesoma hapa, nimemaliza form 6, nimesoma combination ya PCM na kwa kweli nina furaha kubwa sana, siwezi hata kukuelezea furaha yangu nilipopata kujua matokeo yetu yote kwa ujumla. Sisi tulikumbana na misukosuko mingi, tumetoka mbali, tulianza tukiwa sote tumesambaratika, kila mtu hamjui mwenzake, lakini kwa kutokana na mapenzi yetu na walimu wetu na pia sie Wenzetu wengine, viongozi wetu wametusaidia, tumekuwa wamoja, tumeshikamana na mpaka mwisho tumeelekea pazuri, na mnaweza kuona vile matokeo yetu yalivyokuja. Sote tumefaulu vizuri, sote, kila mtu ana furaha ya aina yake. Hamna mtu mwenye huzuni kwamba mimi sijafanya vizuri. Kila mtu anajua mimi nimefanya vizuri, na kila mtu yupo radhi na kile alichokipata.
Naitwa Zaida Masud Hussein, ni mhitimu wa Form 6 kidato cha sita Highview School of Zanzibar. Nimesoma kombi ya PCB na mara hii tumefanya vizuri alhamdulillah, tumefikia malengo yetu, lakini katika matokeo always yatakuwa matokeo ambayo yanafikia yale expectations zetu, lakini pia yatakuwa matokeo ambapo mtu hajafikia yale malengo yetu. Ushauri wangu kwa wale wote ambao hawajafikia malengo yao au hawajafaulu katika mitihani hii, wasikate tamaa, kwa sababu hii yote ni mipango ya Mungu. Tunapaswa kumshukuru. Umefaulu, umefikia kile ulichopata, unamshukuru Mungu, lakini umefaulu ingawa hujafika pale unapotaka, pia umshukuru Mungu, kwa sababu wapo watu wengine ambao hawajafaulu, na waliokuwa hawajafaulu pia wamshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ndo mpangaji mkubwa, anajua anachokifanya, kwa kila kitu kinakuwa kina khairi na sisi. Watu wasikate tamaa, kama ana uwezo anaweza kurejea tena, hana uwezo anaweza kuendelea na diploma au hata tujiajiri wenyewe tu. Mtu anaweza akafanya mambo tofauti tofauti katika jamii yetu, akajishughulisha na ujasiriamali au akachukua mafunzo ya mali. Kwa hiyo yani fursa zipo nyingi, na alhamdulillah serikali yetu inatuwezesha wanafunzi katika kila njia. Kwa hiyo si tu kupasi form 6 yani ndo unakuwa umeshamaliza kila kitu, la hasha, kwa sababu kuna safari ya kuendelea mbele, kuna vyuo, lakini ambao pia hawajapasi form 6 pia wanaweza wakafanya mengine. Wapo wengi ambao wanaendelea na maisha yao vizuri ambao hawajapasi form 6, lakini maisha yanaendelea alhamdulillah.
Matokeo hayo ya wanafunzi wa kidato cha sita Tanzania yameifanya Zanzibar kuwa na matumaini makubwa kwa skuli zake katika kuibadilisha elimu. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Sidrat Khamis, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.